Yes, kama kawa kama kawis, hii hapa Event Global TV, nipo na story hapa ambayo inahusiana na msemaji wa Yanga, namzungumzia Ali Kamwe. Ali Kamwe bana amezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni mara baada ya kuweka posti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno ambayo watu wengi wameshindwa kuelewa kidogo kwamba Ali Kamwe alikuwa anamaanisha nini kwa kile kitu ambacho amekiandika. Sasa nafikiri utakuwa unahitaji kufahamu ni kitu gani ambacho Ali Kamwe amekiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ukipitia kwa sasa kwenye peji yake utakutana na picha ya Zuchu ambayo ameiposti pale na maneno ambayo ameandika na kusomea kama ifuatavyo. Ameanza kwa kusema, na hili suala la Diamond Platnumz kumtangaza hadharani Zuhura limeathiri direct mpango wangu wa kuoa mwakani. Acha mwakani uwe mwaka wa mabehewa ya umeme, ndoa mwaka ujao inshallah. Umeona kama hakutakuwa na athari nyingine ya direct. Kwa hiyo unaweza kuona kitu ambacho Ali Kamwe amekiandika kwamba Diamond Platnumz ameathiri mpango wake wa kuoa mwakani. Kwa hiyo Ali Kamwe alikuwa na mpango wa kumuoa nani? Ni Zuchu huyu ambaye ametangazwa na Diamond Platnumz au Bwana Platnumz ameathiri vipi mpango wa Ali Kamwe kuoa? Ni nini ambacho kinaendelea hapa? Huenda Ali Kamwe akawa yuko serious au kuna utani ambao anaufanya hapa, kwa sababu unaona ameweka emoji za kucheka cheka. Umeona, nimejaribu kupitia komenti kwenye posti hiyo, nimeona kuna George Ambagile yamesema, kijana nilikwambia na kuambia tena. Umeona, au basi akaweka emoji za kucheka na Ali Kamwe amemjibu hapa na yeye akacheka. Umeona, kuna huyu mwingine anaitwa Sir J, yeye ameandika kwamba kwa hiyo tumegairi. Umeona, kaandika hivyo. Kuna huyu anasema, mabraza tulisema mapema pale kantini haujawa tayari, ukaona tunakusagia kunguni. Umeona, yako wapi sasa? Ali Kamwe amemjibu pale, nimecheka sana. Kuna huyu anaitwa Kim Kaindo anasema, da we jamaa unapenda sana vita. Umeona, Kuna huyu anasema, kwa hiyo yule dada anayevaa ushungi ushamtupa. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya komenti kwenye peji hiyo baada ya kuweka posti hiyo inayohusiana na Zuchu kwamba Bwana Platnumz kumtangaza Zuchu kama mke wake, jambo hilo limeathiri sana mpango wake wa kuoa mwakani. Je, alikuwa anataka kumuoa Zuchu au mpango wake umeathiriwa kivipi na Bwana Platnumz? Drop comment yako hapo chini kuhusiana na mchongo huo, kuhusiana na Ali Kamwe msemaji wa Yanga. Labda ni nini ambacho alikuwa akikimaanisha hapo yeye kwa upande wako? Unaweza kutuwekea comment yako hapo, ila usisahau kusubscribe ili kupata taarifa nyingi za entertainment ambazo zina happen kwenye mitandao.
Fursa kwako daktari na wewe nurse wa magonjwa ya binadamu kufanya kazi nje ya kazi yako ikakuingizia mpaka shilingi milioni 3 ndani ya siku 30, kwa maana ya siku mwezi mzima, si ndio? Hii ni side hustle maalum kwako daktari na nurse wa magonjwa ya binadamu. Unapata fursa ya kufanya kazi hiyo hiyo pembeni nje ya kazi yako kuu na ukajiingizia shilingi milioni 3 kwa mwezi. Ni kupitia Chapride Tanzania. Jisajili sasa hivi kwa kutuma CV yako ya kazi na kitambulisho, leseni yako ya uuguzi ama leseni yako ya udaktari kupitia email yetu ya tanzaniachapride@gmail.com au pitia 0768 885 059. Usiache hii fursa, changamkia side hustle, ndio dili.